Okay, wacha tusikie neno. Neno letu la leo linasema roho ni maneno yanayotamkwa. Unaweza ukaandika maneno ni roho yanayotamkwa, maneno yanayotamkwa ni roho, ama roho ni maneno yanayotamkwa. Nataka ufungue sikio lako kwa sababu nataka leo nikufunze kitu ambacho kitakusaidia sana na kitakutoa mahali kwenda step nyingine. Najua siku zote shetani huwa anakaa mahali kuna kitu hataki ujue. Ndio maana tunasema siku yote unapoingia kanisani usiweke mambo mengi kwa kichwa. Just kuwa concentrated na kile ambacho unafunzwa. Maana kadri unavyojua ukweli shetani huwa anakuacha. Sema amina. Sema amen. Maneno, roho ni maneno yaliyotamkwa ama maneno yanayotamkwa. Inaweza ikawa ni maneno unayotamkia mtu ama ni maneno unayotamkiwa. Ni spirit. Na maisha tunayoyaishi yote ni maneno. Vile tulivyo ni maneno. Sema amina. Tutaanza kuangalia uumbaji wa Mungu. Alianza kuumba dunia kivipi? Ama aliumba mwanadamu kwa njia gani? Kwa sababu before mambo yatokee katika ulimwengu wa mwili, lazima yaanzie katika roho, kwa maneno yanayotamkwa. Sema amina. Na nitakapokuwa tukifundisha, I think kuna mahali Mungu atamkomboa mtu leo. Maana vile uko hapo hujui nani ulimtamkia ama ulitamkiwa. Kuna vitu huwa vinasababisha maisha yanakuwa mabaya ama yanakuwa mema kwa sababu ya maneno uliotamkiwa ama uliotamka wewe mwenyewe. Sema amina. Kwa sababu maneno ni roho. Aidha yana mauti, aidha yana uzima, aidha yana laana ama yana baraka. Ni spirit. Mungu anaposema nimebariki mtu, huwa atoi zile baraka zinaonekana kwa macho, lakini maneno anayatamka. Alipomwita Abraham kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, akamwambia atoke kwenye nchi ya baba yake na mama yake na aende, na huko atakakwenda atambariki. Akamwambia atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki atabarikiwa. Yalikuwa ni maneno ambayo Mungu alizungumza. Kilichohitajika kwa Abraham ni kuamini tu, just believe tu. Sema amina. Kwa hivyo kilichosababisha Abraham akaanza safari ni kwa sababu aliamini. Kwa sababu asingeliamini wangebishana na ile sauti. Lakini kwa sababu aliamini, ile roho iliyoachiliwa juu yake ikapata nafasi. Na ndio maana Ibrahim kupitia yeye hata sisi tunaitanishwa kwa jina lake. Ndio maana Biblia inasema tunapokea baraka za kupitia baba Ibrahim. Maana alimwambia mataifa yote watabarikiwa kupitia wewe. Sema amina. Na mtu yeyote anajitanisha, anajiita kwamba ni mtu wa imani, lazima awe connected na Ibrahim. Maana kama hauko connected na Ibrahim ama kama uko njia nyingine, hizo baraka za Ibrahim huwezi kuzipata. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 26 na 28. 26, 27, 28.
Nitasoma Mwanzo 1 26.
Aha.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Biblia inasema mtu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Aha.
Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Aha. Ndio.
Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Sikiliza. Wewe unaposoma hiyo maandiko kwa akili yako unadhani kwamba wakati maandiko haya Mungu anapozungumza Anaposema ninaumba, hajaumba physically. Hapo amezungumza in spirit. Kwa hivyo mwanamke na mwanadamu alikuwa ameshaumbwa katika ulimwengu wa roho. Ni maneno yalitamkwa. Si useme amen. Unanielewa lakini eh? Kwa hivyo ni maneno yaliyotamkwa na Mungu kwamba kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Lakini ukiangalia wakati Mungu anaposema maneno hayo, hajaumba mtu. Hajaonekana mwanamke, hajaonekana Adam. Baraka anazoachilia Adam na mkewe bado hajaumbwa. Kwa sababu tunapokwenda kule mbele ndio Mungu anakuja kumfanya mtu. Kumbuka ni maneno alitamka before imeingia katika mwili. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho ni maneno yaliyotamkwa ambayo yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho, alafu yanaleta matokeo katika ulimwengu wa mwili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Nataka unisikilize vyema. Leo nitaka kufundisha vizuri kabisa uelewe vizuri. Ndio ujue namna unavyoongea ama namna watu wanavyokuongelea ama namna unavyoishi na watu. Kwa sababu itakusaidia kuishi vyema na watu ili usije ukakutana na mtu akakutamkia maneno mabaya na akakupata na akawa na sababu ya kupata. Kwa sababu Biblia inasema kwamba laana isiyokuwa na sababu haipati mtu. Lakini namna unavyoishi na watu inaweza ikawa na sababu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Usione ni kawaida unapokuwa unafanya kazi kwa bosi wako ukamfanyia vibaya, alafu akakwambia tutaona kama na wewe utapata kazi kama yako. Wewe hakuna siku utapata kazi yako. Ukafikia ni maneno tu yanakwenda, ni spirit ambayo katika ulimwengu wa roho yanafanya kazi, yanakuwa adapted katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Sema amina. Umenielewa eh? Soma sura ya pili.
Mathayo sura ya pili.
Sio Mathayo, sorry. Mwanzo sura ya pili. Naona jamaa ameniangalia mpaka juu haja pasta amesha enda wrong side. Baba nisaidie niende pole pole nisikosee maneno.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Mwanzo sura ya pili ule mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na
Mbingu na nchi zikamalizika. Kwa hivyo alipokuwa akitamka yale maneno bado alikuwa katika hali ya uumbaji, lakini mwanadamu hajaumbwa, lakini tayari ameshaachilia maneno kwamba kwa mfano wake aliumbwa mwanamke na mwanaume. Mwanaume hajaonekana, mwanamke hajaonekana. Utawala waliopewa haijadhihirika bado, maana haiwezi dhihirika kabla mtu hajatokea. Si useme amen. Unajua kuna watu hawajai kujua hata maisha unaweza ukaishi. Inaweza kuwa ni matamko ya kitu kizazi fulani. Tuseme mfano, unaweza ukazaliwa kwenu ukakuta kuna watu ambao ni matasa tu. Unashangaa kizazi kinaenda hadi kizazi. Inawezekana katika kizazi chenu kuna babu mmoja huko nyuma ambaye aliwahi fanya jambo baya. Na katika kufanya ile jambo baya akatamkiwa jambo baya kwenye kizazi chake, ya kwamba kizazi chako hakitaendelea, hawatazaana. Sema amina. Sema amen. Maneno yakatamkwa. Kile unaona kinakula ukoo ama kabila ama taifa ni maneno yaliyotamkwa na watu wengine usiowajua, lakini kwa sababu yanaenda kizazi hadi kizazi, yanakwenda yakifanya kazi. Sema amina. Soma pastor.
Sikamalizika na jeshi lake lote.
Na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi.
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Endelea.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Aha. Endelea pastor.
Mstari wa 4, hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi.
Nataka pale mwalimu anasema hivi, akachukua akafanya mtu kwa mavumbi. Iko tu hapo mahali unasoma. Naona pastor ameenda.
Mstari wa 7.
Ehe, mstari wa 7.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 7.
Nasema nini?
Bwana Mungu
Bwana Mungu
akamfanya mtu kwa mavumbi,
hapo ndio nilikuwa nataka tusome, sema tu nimeenda tu nyuma zaidi. Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi yake,
kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani Pumzi ya uhai.
Pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo tunaona wakati tunaposoma kule nyuma, mwanadamu alikuwa ameumbwa katika ulimwengu wa roho kwa maneno. Ndio maana hata Mungu aliposema dunia iwe, alisema dunia iwepo na ikatokea. Akasema viumbe viwepo na vikatokea. Elewa, maneno ni spirit ambayo unaweza ukaispray kwa watu, ama ni spirit ambayo watu wanaweza kuspray kwako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka kwetu kuna mama mmoja alikuwa anasema nikikufa baba fulani kwenye familia yake kutakuwa watu aina hii wa aina hii. Watu wanachukulia ni mchezo. Na kwa sababu alisema mpaka nife, wakati anapokufa yale maneno, maana aliyawekea, hata kama angetamka yafanyike akiwa hai, kuna uwezekano ya kufanyika akiwa hai yakiwa na sababu. Kwa sababu maneno ni spirit. Hebu sema maneno ni roho. Sema roho ni maneno yaliyotamkwa ama niliyotamkiwa. Sema amina. Ukikutana na mtu akikwambia nimekubariki, kile kitafanya usibarikiwe ni kwa sababu ulichukulia ni kama mchezo. Lakini unapoichukulia si ya kawaida. Ulishakutana mtu akakwambia, ukamwambia nakubariki, na ulikuwa tu unapita tu, ukasikia nimepokea hiyo, nimepokea hiyo pasa, amesikia raha. Umemsalibia tu na si kanisani, si kwenye ibada. Umemwambia Mungu akubariki dada, anambia pasa, nimepokea hiyo baraka leo, asante Yesu. Hata nimefurahi tu kwa kuniongelesha tu, kwa kuniambia tu nibarikiwe. Ile neno ni spirit ambayo inaweza isionekane katika ulimwengu wa kawaida, lakini baada ya muda fulani italete matokeo. Si useme amen? Kwa sababu inalete matokeo, maana unapoamini ile roho inaingia ndani yako, inaanza kutenda kazi. Kubarikiwa si kuwa na mali, si kuwa na majumba, lakini baraka ni yale maneno uliyotamkiwa. Yaani wewe unatembea ukiwa na roho ya baraka. Sema amina. Ndio maana kitabu cha Mithali, Proverb chapter 10 verse 22 inasema baraka ya Bwana haichanganyi huzuni, hutajirisha, naye hachanganyi huzuni nayo. Maana aliyebarikiwa ni mtu ambaye ni maneno yaliyotamkwa, anatembea akiwa amebarikiwa. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anatembea akiwa amebarikiwa, chochote anacho start kinafanikiwa. Akianza biashara ina succeed. Akienda kuomba kazi hazuiliki. Sema amina. Sema amen ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akianzisha chochote kinakubalika kwa sababu yeye mwenyewe ako na spirit ya baraka ambayo ni maneno aliyotamkiwa. Abraham alitamkiwa maneno ambayo yanafanya kazi mpaka leo. Sema amina. Maana aliambiwa kupitia wewe mataifa yote watabarikiwa, nitalifanya jina lako kuwa kubwa. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye amezaliwa na Kristo ni mtu ambaye amezaliwa na Kristo ni mtu ambaye tayari yuko katika uzao wa Abraham. Kama Abraham alikuwa amebarikiwa, already umebarikiwa. Sema amina. Hata kama hauna gari, hauna nyumba, hauna kitu ndani yako, lakini tayari umebarikiwa. Ngojea matokeo, just believe. Sema amina. Mwanzo 3:16 mpaka 19.
Mwanzo 3:16. Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
hakika nitakuzidishia uchungu wako
nitakuzidishia uchungu na kuzaa kwako,
na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto,
kwa uchungu utazaa watoto.
na kwa tamaa, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
Endelea pastor.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, utakula matunda ya mti ukakula matunda ambayo mti ambao niliokuagiza usiale. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Chongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Na jasho la uso wako, kwa jasho la uso wako utakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi, nawe mavumbini utarudi.
Nisikilize. Haya ni maneno ambayo Yesu anazungumza na Adam na mkewe baada ya kufanya dhambi. Anatamka laana. Maanake Mungu alikuwa na spray spirit ya laana.
Juu yao. Anaanza kwa kumwambia mwanamke utazaa kwa uchungu. Hakuna kitu Mungu anafanya modification kwa mwili ndio aze kuzaa kwa uchungu. Anamwambia Adam, kwa sababu umemsikiza mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kule ulitoka utarudi huko. Ulitoka mavumbini na utarudi mavumbini. Kumbuka Adam aliumbwa aishi milele, hakuumbwa afe. Sema amina. Mauti ilikuja baada ya kutamkiwa. Ndio maana unaambiwaga namna unavyoishi na watu, haijalishi umeokoka haujaokoka, ishi na watu vizuri. Maana usipoishi na watu vizuri, watakutamkia maneno ambayo ni spirit itakayokutesa maishani mwako. Sema amina. Ndio maana tunapookolewa tunatoka katika ulimwengu wa giza, mahali ambapo tulikuwa tunaishi, maneno yetu hayakuwa mazuri, tulikuwa tumejaa matusi, tulikuwa tumejaa laana. But now ni watoto wa Mungu. Ukishaingia kwa Yesu already umebarikiwa. Ndani yako lazima kutoke chemchemu ya uzima na baraka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wamezoea kusema, mtu anakuambia utaona, na wewe unamwambia kwani utanifanya nini? Na unajua kabisa umemkosea huyo mtu. Hayo maneno lazima yatakuaffect. Anachokitamka ni spirit. Biblia inasema kwamba laana yenye sababu humpata mtu. Laana isiyokuwa na sababu haiwezi kukupata. Maana unaposoma inaposema laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpata mtu, kinyume chake ikiwa na sababu itakupata. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia kwa sababu umesikiliza nyoka na ukafanya hiyo balaa zote, kwa uchungu utazaa na mwanaume atakutawala. Ndivyo ilivyo mpaka leo. Ni spirit inatenda kazi mpaka Yesu arudi. Na akamwambia kwa ajili yako umekusikiza mke wako, ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Leo huwezi ukala kabla hujapata shida. Huwezi ukajenga nyumba kabla hujapitia tabu. Ni maneno ambayo Mungu alitamka, ni spirit. Sema amina. Soma kitabu cha Yohana 6:63. Kuna kitu unataka ufahamu. Usiwahi ishi vibaya na watu. Ukiwa umeokoka jitunze sana kuishi vizuri na watu. Watakulaani ukiwa umeokoka. Unasema nimeokoka na umelaaniwa. Ha? Usipotunza wazazi wako, unaenda nyumbani kwenu, unakuta babako anakuambia tangu mwanangu nimekuzaa nilikusomesha mpaka leo hujaiza kuletea hata sukari, na wewe unajua kabisa anakuambia ngoja, na wakati mwingine anaongea na uchungu. Anasema nitaona kama atafanikiwa. Hapo nasema hakuna. Kuna watu nawaona leo wanaishi maisha ya maneno waliotamkiwa. Tena ni kizazi hadi kizazi. Ndio maana unakuta kule kwetu kuna ukoo hatuoani. Lakini sisi tukishaokoka wanaona tunaoa huko, wanajiuliza tunaoaje huko? Wanaanza kungojea tufe, wanakuta hatukufi. Maana tulipomwamini Yesu laana ilifutwa. Sema amina. Yale maneno yalikonsoliwa. Roho ya Mungu ni juu zaidi, ambayo ikiingia ndani yako roho ya shetani lazima itoke. Kwa hivyo maneno ni roho, aidha ya upande wa giza ama ya upande wa nuru. Kwa sababu ndani ya kinywa cha mtu kunaweza kukatoka laana ama kunaweza kukatoka uzima. Ndio maana ukuta ukikosana mume wako unamlaani, unaongea maneno, ni kweli kakukosea. That's why wakati mwingine lazima kujizuia. Unaangalia kabisa huyu mtu sehemu ya maisha yake ni yangu. Hasa hata akinitamkia mabaya itanigeukia mimi. Maana akipata laana mimi ndio nitapata shida. Unaweza kuwa umekosana na mume wako lakini unajizuia. Sema amina. Unajizuia kutamka, maana ile maneno anayetamka ni spirit. Yanaweza kuaffect maisha ya mume wako. Ndio maana unaweza kushangaa mume wako alikuwa na kazi nzuri, kazi imeisha. Maana ulimwambia tutaona hiyo kazi, tangu umepata hiyo kazi ndio inakusumbua, ndio imekufanya ukawa na kiburi, ndio unamdharau. Badala ungeingia kwenye magoti uombe Mungu na uzungumze maneno ya baraka kwa mume wako, umeanza kuzungumza maneno machafu ambayo mwisho yataleta matatizo na ninyi ndio mtakuwa maskini. Usidhani mume wako akifilisika wewe ndio utakuwa tajiri. Sema amina. Bwana Yesu, soma pastor.
Tasoma kama ilivyoandikwa Yohana Mtakatifu 6:63.
Aha. Nasema nini?
Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndio itiao uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia
Anasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima, kwa sababu Yesu hakuwa anatoa mauti, Yesu alikuwa anatoa uzima.
ni roho tena ni uzima.
Lakini mwanadamu anaweza akatoa uzima na anaweza akatoa mauti.
Kwa sababu inategemea moyoni mwake amemweka Yesu kiwango gani. Kama umemweka hafu, upande mmoja ni giza, upande mmoja ni mwangaza, vitu hivi haviwezi kwenda pamoja. Sema amina. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nataka nikwambie kuna watu kazi zao zimeharibika. Kuna watu wamefutwa kazi. Kuna watu wanaishi kwa magonjwa. Kuna watu wanaishi kwa miscarriage. Kuna watu wanaishi kwa mateso kwa sababu ya maneno waliotamkiwa. Na inawezekana ikawa si wewe, ni kizazi chenu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 inasema babu zetu walitenda dhambi nao hawapo, lakini sisi tumeyabeba maovu yao. Tunayabeba maovu yao kwa nini? Kuna maneno walitamkiwa baada ya kufanyia wengine maovu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ukoo ama familia yenye laana kibahati mbaya, lazima kuna maneno yalitamkwa. Kwa sababu kuna maneno ambayo tayari Mungu aliyatamka. Ukienda wrong, tayari yale maneno yanafanya kazi juu yako. Kuna maneno ya kutamkiwa na wanadamu. Mungu akamwambia na Eva namna hii, kwa sababu umefanya hivyo utazaa kwa uchungu na mume wako atakutawala. Na wewe Adam, kwa sababu umesikiza mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Nikwambia, alipolaani ardhi, alilaani kila kitu. Ndio maana magari yanafanya accident, ndege zinafanya accident, kila kitu kinaenda collapse. Hakuna kitu cha kudumu kwa hii dunia. Ni maneno yaliyotamkwa. Maana ardhi ikilaaniwa, ni chochote kinachotoka ndani ya ardhi kimelaaniwa. Iwe ni sofa tunakalia imelaniwa, nguo unayovaa imelaniwa, TV unayoangalia imelaniwa, mobile phone ulionayo imelaniwa, because zote zimetoka kwa ardhi. Kwa hivyo wakati tunapookolewa tunakombolewa, ili chochote unachoshika, maana mtu aliyebarikiwa akishika chochote hata kama kimelaaniwa, laana inajisapia. Si useme amen. Wangapi wananielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu labda akienda hotelini na akule chakula, labda alikuwa na haraka ya jambo, alafu bahati, kwa sababu alikuwa na haraka akajisahau kuomba, akala chakula, akatoka pale anasema, Mungu wangu nimekula ile chakula sijaomba. Usijihurumie, chochote unachoshika tayari kina corrupt, hata kama kuna ubaya ndani. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuaga na wakati wako na Mungu anytime. Lakini wakati mwingine usije ukajihukumu, mbona sikuomba? No. Maombi unayoomba kila siku, maana ile unapatikana kwenye maombi ya kufunga na kuomba huko. Sema amina. Nguvu iliyoko ndani yako si ya kawaida. Mwambie mwenzako una nguvu ndani yako. Kwa hivyo akamwambia kwa mavumbi utarudi. Angalia, wakati Mungu anamwambia Adam hajafa bado. Lakini baada ya miaka 5, baada ya miaka 500 sijui na ngapi, 900 na sijui aliishi miaka 960 na ngapi. Baada ya kuishi miaka yote bado alikufa. Maana ni roho iliyokuwa ndani yake lazima ingeleta matokeo. Sema amina. Yesu, makofi mazuri. Hivi mlishawahi kujua mwanadamu peke yake ndiye alikuwa ameumbwa kuishi milele? Wanyama walikuwa hawajaumbwa kuishi milele. Maana Mungu alipoumba mwanadamu akatengeneza bustani, alimwambia hata wanyama watakuwa ni chakula chenu, hata mboga zitakuwa chakula chenu. Kwani alikuwa ametenda dhambi? Kwa hivyo si walikuwa wanauliwa, utakulaje kama hujaua? Kwa hivyo wanadamu, wanyama hawakufi kwa sababu ya mwanadamu kutenda dhambi. Mwanadamu peke yake ndiye ameahidiwa uzima wa milele. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nikwambie, wakati neno la Mungu limejaa ndani yako, we mtu aliye na neno haongeagi ujinga. Asikia mtu analaani mke wake, utajua hii ni malaya tu, tutaona. Ana mtu mzima na yuko kanisani na kwanza wale unaona wanaomba sana, sisemi nyinyi. Kuna watu ukiwaona wanaomba sana, si kwa sababu ni muombaji sana, they pretend kwamba ni waombaji. Lakini ukiingia chini ya carpet ni watu waovu kupita vile unavyofikiria. Biblia inasema kwamba mambo ya siri yaliyofichika kwao wanayofanya yakifunuliwa utashangaa. Ni vigumu hata kuyazungumza. Sema amina. Ndio maana kitabu kile cha Mithali ile sura ya 4 mstari wa 23, nikisema unaandika sura ya 4 mstari wa 23 inasema, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana ndimo kunapotoka chemchemi ya uzima. Kwa nini Biblia inasema ulinde? Maana kile kilicho moyoni ndio kinatoka kwa kinywa, inakuwa spirit. Jiulize leo, Umeishi na watu kwa namna gani? Ni watu wangapi wamekutamkia mabaya kwa sababu ya ukorofi? Wewe umeokoka ndio, unakaa kanisa, lakini una ukorofi. Unaishi na majirani zako vibaya, wanakunenea mabaya na wewe unachukulia ni kawaida. Mtu aliyeokoka hata akipigwa huwa harudishi. Anamwambia mwenzake ni ubarikiwe sana. Kadri unavyomtendea wema, anavyokufanyia mabaya, ndivyo unavyoushinda ubaya. Biblia inasema msilipize kisasi. I think hebu soma kitabu cha Warumi 17 kama sijakosea, 12 anzia 17. Kitabu cha Warumi 12 anzia mstari wa 17. Nadhani itakuwa ni hiyo. Soma pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Warumi 12:17 inasema, msilipe mtu uovu kwa uovu,
17. Msilipe mtu ovu kwa ovu.
angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Angalieni yaliyo mema. Mtu aliyeokoka anakuwaga amesagwa hata kama alikuwa mjuaji. Mimi mkiniona wakati nilikuwa sijaokoka, mngejua ni mimi nimenyamaza hivi. Ni mimi unaweza kuniambia neno bana nikatulia, nikakwambia ubarikiwe. Mimi ungekula ndoo. Na nilikuwa nikinyanyua vita hapo huwezi kunishinda. Alafu unajua watu ambao hawajaokoka pia wanakuwa na nguvu ya shetani. Yaani unaona kama mtu kadogo lakini kanaweza kapiga watu 20. Unajiuliza kama mtu kakilete vurugu hapa akapigiki, maana kuna msaada wa shetani uko ndani yake. Sema amina. Si useme amen. Unaingia kwenye baa mpaka mwenye baa anakuja kukuambia. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tukienda kwenye baa mpaka mwenye baa anakuja kumwambia tafadhali usituletee vurugu. Maana akinyanyuka tu bia zinaanguka huko chini, watu wanavurugwa. Kitu kidogo kama sisimiza kinapiga watu ambao, kwa sababu kuna usaidizi wa roho chafu iliyoko ndani yake. Maana ufalme wa giza una nguvu zake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msilipe mtu ovu kwa ovu. Mama, ukikutana na mwenzako kwa sinki ukakuta amekumwagia uchafu kwa bakuli yako, wacha kumuongelesha vibaya. Wewe ni nuru, nuru ikiangaza giza linajisapia. Sema amina. Maana yake nuru ni nini? Maneno yako yawe na nuru, behavior zako ziwe ni nuru, namna unavyokaa na watu. Mteja amekuja kwa kazini kwako, mnaongea naye, especially watu mnaofanya kazi kikombani, watu rudi sana. Nakuta mtu anakuambia toka hapa mbwa wewe, toka. Leo kufanya nini hapo kazi yangu? Usikuone hapa siku nyingine. Ama siku moja nilikuwa mahali fulani hivi, nilikuwa nimesimama kwenye kiwanja cha watu wanafungulia mashati. Mama mmoja anasema ameokoka. Kaona amekuja huko ananisukuma. Akasukuma akasema toka hapa, toka, toka, unasema kwenye kiwanja toka, toka. Nikamwambia we mama, kuwa na adabu. Si uniambie kwa maneno nitasikia. Mimi si mbuzi. Mimi ni mtu ambaye nina masikio. Ukiniambia nitasikia, maana hapa ni kwako. Aliona aibu. Akaambia basi shuka. Nikashuka pole pole, nikiwa na kiburi cha Yesu. Hebu sema kiburi cha Yesu. Unamwangalia hivi, sema amina. Lakini akija kiangalia kwa maneno umeshamshinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea pastor.
Mstari wa 18, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Mstari wa 18. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani. Nasema na watu wote, aidha ni adui yako, aidha ni mbaya wako. Biblia inasema ukae kwa amani na watu wote. Haitaki kwa, yani Biblia haitaki kujua ni mtu aina gani, hata kama ni mtu anakuchokozaga. Biblia inasema kaa na amani nao. Endelea pastor, kuna maneno mazuri hapa.
Wapenzi, msijilipize kisasi,
Wapenzi, msijilipizie kisasi, ipishe ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya Mungu,
bali ibishe ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
mimi nitalipa, asema Bwana.
Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe.
Adui yako akiwa na njaa, wewe sasa hivi unasema siwezi kumpa mtu chakula, huwezi kumpa fulani kitu kwa sababu ni adui yako. Akija kiniomba siwezi kumpa huyo, siwezi kumpa. Mbinguni imeandikiwa X. Maana kuna mahali Biblia inasema kwamba mkiwapenda wanaowapenda ninyi mtapata thawabu gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo. Unapompenda mtu ambaye hakupendi ndio unapata thawabu kutoka kwa Mungu. Asiseme amen. Hata wewe ulikuwa mbaya lakini Mungu akakupenda. Tena isitoshe akatoa sadaka ambayo ni Kristo Yesu. Akakubali kufa msalabani kwa sababu ya mtu mbaya. Mtu ambaye alimtukana Yesu. Mtu anamwambia Yesu wewe ni takataka. Yesu alitukanwa, alipigwa, akatemewa mate. Akiwa msalabani akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Stefano anapigwa mawe, anaangalia mbinguni, anamwona Mungu na anamwona Yesu akiwa kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Anasema, Baba wasamehe hawa. Mara ngapi umesamehe wanaokuchukia? Mara ngapi umesamehe wanaokupiga? Mara ngapi umesamehe wanaokuombea vibaya? Mara ngapi umewasamehe watu ambao hawataki wakuone?
Huu ndio Kristo, maana Kristo alitusamehe na kutuhesabia makosa. Hakutuwekea condition. Alitusamehe without condition. Sema amina. Mwambie mwenzako hello. Wacha Wakristo wengine mpaka wanasema nikikufa siweke kaburi mchanga kwa kaburi langu. Na ni Mkristo kanisani riba sana. Na anasema fulani nikifa hata sisogee kwa kaburi langu. Hata jisogea unamuona. Si wewe ni maiti tu. Sema amina. Maneno yanayotamkwa ni spirit. Ndio maana hata wakati tunasema pepo toka, hatutumii fimbo kutandika. Maneno toka shetani. Ukisema chomeka anaungua, hatuoni moto unamchoma. Lakini maneno ni spirit ambayo unaposema moto, roho ya moto inatoka inaanza kuchoma. Sema amina. Shetani ndio anakuwa mvumilivu, anaweza pigwa kama TB Joshua siku moja aliona ametoa mtu mmoja pepo 1 month. Pepo moja tu. Na yule jamaa hata bila kusemaga pepo toka, yeye anaga hiyo time sana. Akigeuka tena anasema live na linaenda. Kiwango ambacho Mungu amemjalia nacho. Lakini kuna wengine imemtesa hata mwezi. Mungu atusaidie tuinuke viwango tofauti. Sema amina. Mithali ile sura ya bado hajamaliza. Kuna point iko hapo. Kwa hivyo usilipize kisasi. Usifanye ubaya kwa mtu anayekufanyia mabaya. Fanya mema kwa wanaokuchukia. Sema amina. Soma mtumishi wa Mungu.
Akiwa na kiu mnyweshe,
Akiwa na kiu mnyweshe, ufanyapo hivyo.
maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto.
Hivi umeshawahi kujua wakati unapomfanyia mtu baya, aliyekufanyia baya, unamnyima Mungu nafasi ya kukutetea. Alafu badala yake Mungu anaenda upande wake anamnyanyua. Kadri unavyomchukia ndivyo ananyanyuka. Ukisema filisike ndio ananunua gari. Ukisema Mungu alinifanyia hivi, Mungu mpige, ndio unasikia ameolewa. Ulikuwa unasema hataolewa, anaolewa. Maana wewe umeokoka, wewe si ni nuru. Sema amina. Sema pastor.
Ushinde ubaya,
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
ushinde.
Sivyo imeandikwa eh? Usishindwe na ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Mtu akikufanyia neno baya, usimtamkie mabaya, kwa sababu ukimtamkia siku moja utadaiwa. Soma kitabu cha Matthew chapter 12 verse 6 to 7. Uone ukweli. Kuna maneno ukizungumzia mtu leo yatamafect, lakini Mungu atakudai. Ni kweli umemlaani, atafektika, lakini spirit hiyo. Kuna wachungaji leo wataenda kwa Mungu hawatakanyaga kwa sababu wanaambiaga watu kufa kwa jina la Yesu, na huyo mtu anakufa. Si tunaona hata mipango ya kando anauliwa. Si unaonaga? Tunaua mpango wa kando, hautuui bana, tunabadilisha ile roho. Tunaweza tukatuma kwao wakufe, tunaweza tuma kwao waokolewe. Yule ambaye tunaweza tukasababisha asiishi ni mchawi asiyesikia. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kimwambia mtu aokoke alafu ni mchawi alafu hataki kuokoka, huyo tunamalizana naye. Hebu sema tusikie.
Mathayo 12:36.
6. Sasa,
Basi nawaambia kila neno lisilo maana
Basi nawaambia kila neno lisilo la maana watakaonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa sababu kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako. Sasa inategemea una spray nini, spirit ulio ambayo unaitoa ni ya namna gani? Ni ya mauti, ni ya laana? Tumeweza kusema taona. Hata saa zingine sisi wachungaji kuna mahali tunafika tunateleza. Unakuta umeshikwa na hasira. Lakini ya wachungaji haikuwa ni ya kuteleza. Wakati mwingine Mungu anaweza akakudivert tu, anajua wewe hutaki kulaani, lakini akakutumia tu kufanya jambo ili ajitukuze. Lakini usisikie mchungaji amelaani mtu na wewe ndio ulaani kama yeye. Kuna wakati mwingine Mungu hutumia mchungaji makusudi ili ajitukuze mahali. Si useme amen. Tumeelewana jamani? Anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahesabiwa hukumu. Na maneno unayozungumza utatoa hesabu yake. Maana unaweza ukakuta uliua, uliharibu maisha ya watu, ulisababisha ndoa zikaribika. Maneno yako Mungu atakudai. Kitabu cha Luke chapter 6:27. Wapendwa, ni vizuri tujifunze maneno mazuri yatakayokusaidia. Sio kalaani mtu hata siku moja. Mimi wakati nilikuwa naanza huduma, mtu alikuwa akitoka tu, nilikuwa nasimama nasema ataona. Siku moja Mungu akaniambia, we, hiyo maneno wachana nayo. Naweza nikachukua mtu niliona huwezi kumtengeneza, nikaenda nikampeleka mahali, nikamtengeneza akawa nzuri. Baadaye nikamrudisha akiwa ako vizuri.
Kwa hivyo silaani mtu unless ni Roho Mtakatifu amenitokea. Sema amina. Neema, ujambo? Nimekuona. Barikiwa sana. Tutaongea baadaye. Soma
Luka 6:37.
Luka 6:37.
Msihukumu.
27.
27 inasema Luka 6:27.
Aha. Inasema nini? Aha.
Lakini nawaambieni nyinyi mnaosikia, wapendeni adui zenu,
Lakini ninawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu.
watendeni mema wale ambao.
Kwanza ukimpenda mtu huwezi kuongea maneno mabaya. Kinachokufanya unaongea maneno mabaya ni kwa sababu unamchukia huyo mtu. Wacha nikupe siri. Unaweza ukawa kwenye ibada lakini ibada yako ikawa haina matunda. Ukatoa sadaka, ukaomba, ukafunga for nothing. Kwa sababu kitabu cha Marko chapter 11 verse 20. Nikisema andika chapter 11 verse 25 inasema unapokwenda kuomba kabla hujafanya maombi, angalia kama uko na neno juu ya mtu. Na ukigundua uko na neno juu ya mtu, msamehe kwanza. Maana kama hutasamehe watu makosa yao, hata Baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe wewe. Kwa hivyo hapo Biblia inasema kwamba wapendeni adui zenu, kwa maana huwezi kumpenda mtu ambaye hujamsamehe. Sababu ukiwa na guilt na mtu ndani yako utakuwa unazungumza mbaya, ataona. Ukisikia ameinuka unaanza kukasirika, ukisikia amefilisika unaanza kufurahia. Biblia inasema usifurahie kwa sababu adui yako ameanguka. Mtu anaweza kaanguka hata mara 10. Na kibaya zaidi unakuta adui yako ni yule mko naye kanisani. Mko kwenye kwaya pamoja, mko kwenye praise, mko kwenye kundi cha wana maombi. Nani maadui? Mko hapo mnaomba, mko kwenye kikundi cha maombi, lakini kuna mmoja hapo anakuwazia, ungejua. Na ndio maana unakuta maisha ya mtu mwingine hayasongi kabisa, bali yamedumaa. Ukija kwenye ndoa imedumaa, kwenye afya amedumaa, watoto wake wamedumaa, kila kitu kinaenda vibaya, maana kuna vitu amebeba moyoni mwake ambavyo vinazuia Mungu kumsaidia. Achilia moyo wako, Mungu akuhudumie. Sema amina. Endelea pastor. Nasema wapendeni wanaowachukia ninyi. Wabarikini, wachia tu, wabarikini wanaowalaani.
28.
Ukisoma ukienda pale chini, kule chini utakuta anasema mkiwapenda wanaowapenda mtapata thawabu gani? Mithali ile sura ya 18 mstari wa 21 na 22. Watu wa Mungu, niwaambie kitu kimoja. Linda sana moyo wako. Tafakari sana ni watu gani umekosea ukiwa umeokoka na hata hujawahi kuwaomba msamaha. Wamekukosea hata hujawahi wasamehe, na huko kanisani unaomba. Utakuwa unatoa maneno ya laana ambayo yatakurudia wewe mwenyewe. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kubeba laana kwa moyo wangu kwa jina la Yesu. Kwa sababu kile kinachotoka kwa kinywa ni kile kinatoka kwenye moyo. Hebu soma pastor.
Methali 18 20 21.
So anzia 21 usiende 20.
Tumbo 21.
Hiyo ya 20 wakajaze wenyewe. Kwa hiyo andikeni kuanzia 20, lakini nataka kuanzia 21.
Mauti.
Joshua anajua anataka upate pointi kubwa, ndio maana anakimbilia hapo. Soma tu.
Tasoma Methali 18 mstari 21.
Na inasemaje?
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa sababu maneno unayozungumza ni spirit, uliotamkiwa ni spirit. Ukisoma kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro chapter 3 verse 10. Hivi umewahi kujua? Niliona mtu mmoja kule kwetu aliona mtu anacheka anafanya fanya. Sijawahi waona watu huko. Wale watu wanazaliwa wanafanya fanya hivi. Ulishaona? Mtu anazaliwa anatembea tu akifanya tu hivi. Hawezi ona mchana, anaonaga tu usiku. Usiku ndio anaweza fungua macho hivi. Lakini mchana anakutaka tu iko hivi. Akamcheka mwenzake. Kaambia umenicheka na utazaa kama huyo. Akafikiri mchezo. Haivozaa. Amezaa mtoto akiwa hospitalini. Kwa sababu ni spirit, ameachilia spirit. Na spirit iko na power. Siniambie kama Mungu ana roho nyingi za aina nyingi. Kwa sababu tunaposoma kwenye Biblia nasikia kuna roho saba za Mungu, nyingine inaenda kwa kanisa fulani, nyingine hizo ni saba tu, lakini ziko mingi.
Kila roho na kitu chake. Kuna roho ya kibiashara, kuna roho ya kibali, kuna roho ya kuolewa. Ndio maana wengine wana roho za kuolewa. Wewe ni mrembo lakini hakuna anayekuambia sasa. Wanaokuja ni wale wameoa. Nakwambia sasa. Wewe ni mrembo lakini anayekuja ndiye anayeoa. Yule mwenye sura ambayo unaona anafunga kanisa ni harusi kubwa. Unajiuliza nini kinaendelea? Ama kama ni mwanaume anapenda mudada, wote wanamtolea na yuko vizuri. Unajaribu kupiga pamba wakuone uko smart, hawakupendi. Maana kuna spirit ndani yako. Yako maneno yaliyotamkwa yanakutesa. Usione saa ile eti unaenda unakosana na mdada, unamchumbia. Unampotezea time yake. Unakaa miaka 3 bado anakusubiri. Amekutana na wadada na wanaume wengine wazuri, amewaacha kwa sababu yako. Amewekeza moyo wako kwako, unamwambia nitakuoa. Alafu inafika time unamwambia sitakuoa. Analalamika. Anasema utaona. Utaona. Mimi umenifanya nimeacha watu wa maana. Anakumbuka wale walikuwa wamemapproach akakataa kwa sababu ya maneno yake ya uchungu. Anasema tutaona. Wewe unafikiria ni utani, unasema utanifanya nini? Ndio unakuta ndoa nyingi zina matatizo kwa sababu ya mambo uliyatenda huko nyuma ambayo huyajui, unless umempata nabii mwenye macho ya kuona akusaidie. Akamwambia kuna maneno, kuna mtu ulipoteza damu yake, alikalia akasema utaona kama utaona kama utaolewa, utaona kama utaoa. Unafikiri ni mchezo? Ndio maana naambia na dada mambo ya kuangaliaga mbili mbili mwache. Unajua kuna dada anatembea na mbili mbili, anabahatisha. Huyu akienda kwa huyu anajifanya yuko naye, akienda kwa huyu anajifanya yuko naye. Yaani anajaribu kubalance. Utapata shida wewe. Kamata moja, kuku mbili hazikamataki, hazikamatiki. Ambie jirani yako kuku mbili hazikamatikagi. Ama kuna mtu alishaikimbiza kuku mbili akapata mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama uko hapa na umeolewa na unajua kuna mtu uliacha kwa njia mbaya, amespray. Wewe ndio maana yake naambia kina dada, jamani, mtu akikuapproach nataka nikuoe, sio kila saa naomba ninunulie laptop, naomba ninunulie simu ya screenshot. Yani nani ya inaitwaje smart. Sema amina. Hujakaa sawa, nitumie voucher, nitumie 500. Hujakaa sawa, mama yangu ni mgonjwa, naomba hajakuoa unamtumia mama yako ni mgonjwa namuhusu. Vitu vingine unakula vitakuja kugharamia, vitakuja kukuletea matatizo. Hakikisha unajizuia mpaka wakati wa kuolewa. Sema amina. Mwambie mwenzako halo, maana chochote kinaweza kuhappen. Mudada ukimpenda mtu, acha kumwekea 100%. Yule ni mtu anabadilika, asiyebadilika ni Mungu. Anaweza kukwambia ahadi za ajabu na anamaanisha kutoka moyoni mwake kabisa, lakini kwa sababu yeye ni mwanadamu anaweza akabadilika. Anaweza kuta ni Land Rover akaona VX. Akasema ai, ile Land Rover nimejigonga. Mimi nimeona VX. Akakuacha hapo. Sema amina. Akapa ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unakula, unachukua, amekununulia simu, amekununulia laptop, sijui amekununulia gauni, sijui amekununulia vocha, alafu inafika mahali namwambia Mungu amesema wewe sio bwana wangu, huna adabu. Lipa vitu vya wenyewe. Usianze kupewa vizawadi before time. Sema amina. Vijana mnanisikia? Leo niko na nyinyi, nitawapata pata baadaye. Lakini sina kusaidia uolewe ndoa nzuri. Haleluya. Vijana wangu hawataaibika hapa. Ukisimama na kile ninachokuambia hauaibiki. Lakini ukienda huko ukijipanua panua utaibika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwa mkao wa Mungu. Tembea na Mungu wako. Mungu atakusaidia. Soma pastor.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 10.
3 mstari wa 10.
Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
Atakaye kupenda maisha na kuona siku nzuri, azuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Unasikia? Maneno unayoongea ni spirit, yanaweza kaharibu maisha yako ama yakatengeneza. Wazee mko hapa, wamama mko hapa, especially kina mama, mnapenda kulaani wazee wenu sana. Maneno mnayozungumza kuhusu wazee. Ndio na mwingine akiambia mwenzake akamwambia mzee wangu siku hizi amekuwa ng'ombe. Mwenzake akamwambia fadhali wako ni ng'ombe, wangu amekuwa nyoka kabisa. Wanapiga story. Alafu wamama bana, Mungu awasaidie na wapende wamama.
Mama anaweza kuelezea mtu tatizo la nyumbani kwake, alafu yule mtu anayemweleza hamuelezi ndio amsaidie, amweleze tu akae na hicho kitu. Unajaribu mwenyewe, eleza pale ambapo unapata msaada. Siseme amen. Ukijua nikienda kwa Pastor Emmanuel ninaweza nikamweleza jambo langu na akanisaidia, mweleze. Lakini si kutoa tu taarifa ambazo hazina mantiki, hazikusaidii, ni hasara. Utakuwa unatembea huko unasema hivi mwanamke siliona hivi. Liniambia ati mume wake anapigwaga hata anawekwa. Alafu naanza kusema watu wananisengenya, sio mwenyewe ndio ulianza kujisengenya. Ulienda kusema ya nini? Usieleze mtu kitu ambacho unajua kabisa hana solution yako. Mweleze mwenye solution yako, na mwenye solution ya kudumu ni Jehova. Wachungaji wamewekwa kwa ajili yako, wanaoficha siri zako. Sema amina. Tumeelewana eh? Oh, sijui mume wangu siku hizi hata akija, mpaka mnaeleza mpaka mambo ya kule mahali ambapo hakufai kueleza. Unaelezea mtu ambaye hakupi faida. Wamama mupo? Hebu semeni kwa sauti, tupo. Wamekataa kusema. Yaani uko tu pale unaambia unajua. Yaani siku hizi mzee wangu hata akija nyumbani anakujaga tu naona amekaa tu hapo, kimpatia chakula hali. Yaani hata anaeleza tu. Alafu ukifikiria amekueleza ndio sasa yule akusaidie. Alafu kibaya zaidi unaenda kueleza hata mtu ameachwa. Nakwambiaga huyo wanaume siku hizi ni mapepo tu. Mimi hata niliona kuna haja ya kuolewa. Na wewe unachukua ushauri unaenda. Unaharibu ndoa yako. Kwa na akili. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi acha nikupe siri. Kuna mama mmoja alishawahi kunijia siku moja akaniambia, mchungaji, mimi nataka kuhama kwa nyumba yangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema mume wangu ameanza mpango wa kando. Si kwamba watu wanafanya mpango wa kando hawajaokoka. Kuna watu wameokoka huku ni balaa. Akasema nimeamua kuacha hiyo nyumba nimeenda. Nikamwambia wewe, niliwajua hamna chochote. Si mbali sana, area tu. Hamna chochote. Mumeanza maisha mkiwa empty. Kabla hata mjaoana na waangaliaga hivi. Mmeona hamna chochote. Leo hii mna magari, mna manyumba. Mmejenga mpaka nyumba za kupangisha. Alafu wewe unatoka kwa sababu mzee wako amechukua mpango wa kando. Kwa hivyo unataka mpango wa kando aingie. Komana nyumba yako. Sema amina. Kaa huko ndani. Nyumba ni yako, mali ni yako. Okay, kaambia sasa nitakuwaje mambo ingine? Nikamwambia hiyo utajipanga, lakini ukweli ni kwamba huko ni kwako. Sema amina. Hiyo utajipa. Labda yeye aondoke, lakini wewe usifanyeje? Usiondoke. Maana akiondoka mpango wa kando ataingia, atakuja na uchawi, atakukorogea, maisha inaharibika. Wewe mwanamke, kamata, usikimbie nyumba yako kwa sababu ya mpango wa kando. Kwa nini sabuni useme imeisha? Si utulie hapo. Sema amina. Piga magoti, muombe nani? Mungu. Kamata ufunguo uliopewa na Mungu. Lolote utakalofunga limefungwa, utakalofungua limefungua. Sema amina. Unaanza kulaani, oh, asijataona, akifilisika mwisho wa siku. Maneno yako yatunze. Biblia inaposema mtu azuie ulimi wake asinene mabaya, Paulo alikuwa anaongea, Petro alikuwa anaongea na wanandoa. Ukitaka kujua, anzia mstari wa 7. Ni wanandoa alikuwa anaongea nao. Hakuwa anaongea na watu tu vile vile tunaongea hapa. Kuna mtu anasema pastor anaongea maneno mazito, tuko na watoto wetu. Wewe ndio unafikiri hawajui. Hapa juzi nilichukua mke wangu nikimpeleka kliniki. Peacemaker kaongea neno mpaka leo nalitafakari. Kaambia mama anaenda kutuletea mtoto na usikufe. Kauliza mama yake, huyu mtoto ametoa wapi hii maneno? Tunaenda kutuletea mtoto na usikufe. Hilo neno alitoa wapi? Sasa kama kale ka mtu kafupi hivi kanatembea kamelingana hii meza, kanajua hizo vitu zote. Wewe unajifanya mtoto wako hajui. Siku hizi hata eleza mtoto wako wazi kila kitu, eleza wazi. Usimfiche. Sema amina. Mwambiage hata hiyo mambo imewekwa hapo ina wakati wake, usitume kabla wakati, atakuwa nakuwa na akili. Si umeelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Sema.
Waraka wa kwanza Petro 3 mstari wa 7.
Nasemaje?
Kadhalika nyinyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Mimi nataka tu confirm kwamba hii maneno alikuwa anaongea na wanandoa. Endelea tu mpaka ufike hapo 10.
Na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja na kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu.
Neno la mwisho ni hili. Aha. Na kuhurumiana, wenye kupendana. Yaani hata kama mmekosana muhurumiane, ili adui asije kapata nafasi ndani yako ukaanza kunena mabaya. Tumeelewana eh? Jamani, tumeelewana? Hata kama mnakosana mfanyeje? Hivi ninavyowauliza swali, vile mimi nimekaa na ndoa yangu vizuri, mimi ni malaika? Mimi si malaika, lakini nimemwomba Mungu akanipa akili. Sema amina. Nikajua ninaweza nikatumia maneno yanaweza kusababisha nyumba yetu ikawa na shida. Kwa hivyo wakati mwingine tunakaa unajua kuna mtu aliniambia, kuna mtu mmoja alikuwa na tulimkaribisha nyumbani kwetu siku moja tukiwa na mke wangu. Akakaa siku kadhaa akiwa naoga. Mimi hizo nyumba zilikuwa za public. Kuna mahali panakuwa na sinki hapo. Sasa na bafu inakuwa karibu na sinki. Sijui kwa nini wanawekaga choo karibu na sinki. Yaani wewe ukiwa unapiga mswaki unasikia harufu ya mapupu huko. Sijaijua Afrika tuko nyuma aje. Ukijenga nyumba yako usiweke hivyo please. Tengeneza ya standard ya kuonyesha wewe ni mtu wa mbinguni. Hutaki uchafu. Sema amina. Nikasikia yule jamaa akiimba nyimbo huko ndani akasema, Yesu, nipatie mke kama huyo nikipata. Anasema eti Mungu anaomba Mungu ampatie mke kama mke wangu. Kasikia. Nikarudi ndani nikasema labda pengine ajui. Huyu unayesema ni mzuri naweza kupatia kwa wiki moja ukaniita mchawi. Maana hata siku tatu hutaweza kukaa naye. Tajiuliza kwani kunaendaje? Kila mtu ana wake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana akili inatumika na maarifa na hekima ya Mungu, watu wanaishi kwa amani. Useme amen. Na wewe kama mwanaume tumia akili yako. Sio kila kitu unaona makosa. Kuna vingine unaona unapotezea, si unataka amani. Mama anaweza kutukana hata mbele ya watu akamwambia wewe mjinga wewe, alafu kaona mwanaume amenyamaza ukasema huyu mwanaume ana akili. Anatukana na mkeka ananyamaza. Si ananyamaza, ana akili. Anataka life iwe nzuri. Sema amina. Atamuita mke wake baadaye atamueleza ulinitukana mbele ya watu nikasikia vibaya mke wangu. Sipendi hivyo. Sisi ni watoto wa Mungu, hebu jaribu kuona kosa lako. Ataliona, atatubu na maisha yanaendelea. Sio kujifanya na wewe ni kidume dume kila kitu ni dume. No. Kwa hivyo Petro alikuwa anaongea na wanandoa, anawaambia wakati mmekosana msibebe vinyongo, sameheaneni. Hebu endelea.
Wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa mbaya kwa mbaya
Wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu. Sikiliza, watu wasiolipa baya kwa baya au malaumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndio.
au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa.
Kumbe ndoa ni mwito. Ndio maana naambia kwa kina dada, usiolewe before time. Sikiliza ndani kama ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiolewe kwa sababu watu wanaoa, wanaolewa. Usiolewe ili mtu akidhi mahitaji yako. Usiolewe kwa sababu unataka miaka imepita. No. Olewa kwa sababu ni time imefika. Sema time. Hebu rudia tena hapo kwenye mstari.
Watu wasiolipa mbaya kwa mbaya
Wasiolipa baya kwa baya ama laumu kwa laumu, bali wenye, kwa sababu Biblia inasema hiyo ndio mwito mlioitiwa mrithi baraka.
au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki baraka.
Kwa hivyo ndoa ni mwito mlioitwa. Huwezi ukaitwa ukaenda before time ya kuitwa. Ukingojea uitwe. Ukishaitwa utaingia kwenye mahali ambapo ni sahihi. Ndoa yako itakuwa salama. Sema amina. Unasikia mtu amefanyia mke wake vibaya na mke wake anasema atajua ajui. Yaani acha niwaambieni wapendwa, msisemage eti mimi nimeokoka na mke wangu ameokoka, ama nimeokoka na mume wangu ameokoka. Be careful. Kila mtu ako na wokovu wake. Wewe omba tu Mungu akusaidie kwenye hiyo safari. Labda mwenzako anafikiria atakumwagia hata maji ya moto usiku, unajuaje? Lakini mkiwa mnaomba naomba mpaka unasikia Mungu ameshuka. Lakini siku moja utasikia amemwagia mtu maji. Vilivyofichwa moyoni uvijui. Lakini tukiliweka neno la Mungu hivyo vitapata nafasi. Sema amina. Tumalizie kitabu cha Jacob chapter 3 verse 8 mpaka 10. Nikuombee. Mimi nataka uangalie kama kweli ulishajua ulifanya jambo baya kwa mtu na akakutamkia maneno. Leo ni siku yako ya kuyakanusha. Na ikiwezekana ukikuta na huyo mtu mwambie, baba, mama, nimejua nilikosea mahali. Kama wewe utamkia maneno mabaya mtu, yakanushe leo.
Yaondoe kwake. Kumbuka maneno ni roho, roho ni maneno iliyotamkwa. Mungu alisema dunia iwepo na ikawa. Alitamka vitu vizuri. Jifunze kutamka mazuri. Ukikosewa kuliko achilia hasira. Biblia inasema hasira ukaa kifuani kwa nani? Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa hasira, hasira wewe ni mpumbavu. Hebu sema sio mimi. Kwa sauti. Ndio maana ukiwa na roho ya hasira kuja tukuombee itoke. Kwa sababu itakuzalia matatizo kwenye maisha yako. Demo unapokasirika yale utakayoongea si mazuri. Yata affect maisha yako. Kwa hivyo tunapookoka tunalijaza neno. Neno, tunajaza maombi. Tunafunga na kuomba kutisha mwili wetu usiyatende mapenzi ya mwili. Sema amina. Wangapi walishakutana na mtu akawatamkia jambo baya kabla hata hujaokoka? Hebu inua mkono wako. Nishakutana nao. Usijifanye wewe ni malaika. Hujawahi kukutana na mtu akakwambia utaona. Hiyo neno utaona, hujui utaona nini? Utajua. Siku hizi hawasemagi utaona, wanasema utajua, haujui. Kinaanza kuharibika, unaanza kujiuliza hii mambo imetokea wapi? Kumbe kuna mtu ulikosea. Hata wengine wanatamkiwa na wachungaji. I tell you. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa sijui nani, Reuben, alitamkiwa maneno mabaya, akaambiwa kabila yako haitaongezeka. Mpaka alipotokea mtumishi wa Mungu ambaye ndio alikuja kuvunja ile laana, yale maneno, akavunja hiyo roho, akaiambia sasa kuanzia leo huyu mtu atazaa na ataongezeka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadri walivyo, kabila lake lilikuwa linapungua tu. Kabila lake linapungua, hakuna kuongezeka. Maana kuna mtu ametamka akasema kabila lako lisiongezeke. Unakuta kwenu ni watu wachache tu, unafikiri ni kawaida, ni watu walitamka. Watu wana miscarriage tu. Kuna maneno yalitamkwa kwenye hichi kizazi hakutatoka mtu aliyebarikiwa. Hiki kizazi hakitazaliwa mwanaume. Kwa sababu utazaa tu mtoto wa kike, akifika wa kiume anaondoka. Ama miscarriage inatoka kwa sababu ni laana imetamkwa. Unakuta unatafuta kuolewa hauoleki. Ni laana ilitamkwa. Kwenye hiyo familia yako wanawake hawataka waolewe. Hata wakiolewa watakuwa naolewa na zaa. Kizazi kinaonekana kinakwenda, lakini huko watu hawaolewi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wachawi wakitaka kuloga wanatumia maneno, they spray spirit from their mouth. Sema amina. Wana spray spirit kutoka kwa vinywa vyao kwamba fulani atafaidika. Hata mtu akienda kuloga, mimi nishaenda kwa mganga mmoja, wakati nilikuwa naugua ukimwi. Sikiliza. Wakati nilikuwa sijakubaliana na hicho jambo kabisa. Kaenda kwa mganga mmoja anaitwa Babu kule sehemu za Tanzania, sehemu inaitwa Msitu wa Tembo. Mimi nilivyoenda, sitaki nikuelezee mambo mengi. Ni ushuhuda, nitakuja kuandika kitabu utakisoma. Akanielezea mambo mengi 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 mengi, akanipatia na dawa zake. Lakini mwisho akanipatia dawa fulani. Akaniambia hii nakupatia hii. Hii unaona hii miti eh. Na unaona hii inaitwaje? Hii mkaa. Ukienda utaweka kwenye jiko na unajua naishi kwa watu, lazima nifanye trick huyo mtu atangulie mahali anaenda, mimi nibaki. Niweke kwa jiko, nichukue shuka, alafu ile uvumba ipande na mimi. Ile uvumba na ile dawa ya kuweka kwenye hiyo moto ipande na mimi. Hakikisha umejifunika kabisa. Alafu ukimaliza, ukienda kazini kwako, chukua hiyo dawa, tafuna, sema nataka wateja, chochote utakachotaka, hata kama unaenda kuiba benki, tamka, watakuja watakupiga risasi, watakupata. Mganga ni mganga kweli, sio mganga ovyo. Ni mganga ambaye ana mashetani kweli kweli. Sasa mimi nikamwambia, mimi haja yangu ilikuwa sio hiyo. Mimi nilikuwa ni ugonjwa. Akaniambia dawa za ugonjwa utapona, lakini nimekupa ili ujue hapa kwangu kuna mailizi mpaka ya milioni 1, ya milioni 2. Kwa hivyo alikuwa anataka kunipatia kitu cha kuniattract niwe mtumwa wake. Tumeelewana eh? Maana najua kama ni ugonjwa, kama ni kupona sitaenda na hatarudi tena. Kwa hivyo nakupatia na ingine. Lakini niliporudi Nairobi ndio shida iliendelea. Na ile dawa sikutaka kuitumia kabisa. Lakini nikasema siku moja, siwache nijaribu tu. Hebu sema kujaribu. Nikaitafuna nikasema leo City Council wasione nguo zangu. Unajua ni zile nguo mnahangi hapa. Mnaandika majina, unakuta duka moja la watu kama 10, kila mtu ana nguo yake ameandika jina huko. Sasa City Council wakija wanabeba hizo nguo na unasema City Council wakija asibebe nguo yangu. Na wanakuja wanabeba wanaacha zangu, wanasema mimi ni mchawi.
Alafu mimi nilikuwa mtu ajabu. Nikienda kwa mganga ukinipatia kitu kikiwaki ndio nakuchukia, ndio siji tena. Yaani kikikosa kufanya nitakuja. Kikifanya ndio naogopa. Maana mimi sina asili ya uganga ndani yangu. Kwetu hatujafundishwa mambo ya uganga. Tulikuwa tunafundishwa mtu atakayekwenda kwa uganga amelaniwa. Na nilikuwa naogopa hata baba yangu asijue nimeenda kwa mganga. Lakini shida ya ugonjwa. Sasa anakuambia utatamka, maana anajua shetani anatumia akili. Anajua wewe ndio utatoa maneno ambayo ni spirit. Kwa hivyo ni vizuri tumefundishwa na kijana wetu hapa asubuhi. Kinywa chako ndio nabii wako. Hebu sema mimi ni nabii kwa nafsi yangu. Sema amina. Ukiamka jitabirie. Kama una sura mbaya unafikiri una sura mbaya, usiende kujiweka mikorogo eti uanze kujiweka ma foundation, unajaza masura mengine hapa ya kitapeli. Semaga mimi ni mrembo kwa jina la nani? Hebu kama umekaa na binti mwambie wewe ni mrembo. Hujamwambia yule. Hata kama ni mwanaume umeoa mke unaona kama labda umechoka naye. Tamka maneno ya kumrenew. Sema mke wangu ni mrembo. Mimi naonaga mke wangu ni mrembo saa zote. Noma. Ni vile tuko watu wazima hapa ningeongea mambo mengine mshtuke sana. Sema amina. Kwa sababu ni maneno niliyaumba kwamba I love you. Mimi nikiamka asubuhi, muulize mke wangu yuko pale. Kwa siku labda maneno, mimi nilikuwa nasema ni 30, lakini naona kama inapitaka 30. Lazima nimwambie I love you. Mke wangu unapendeza. I love you. Anadeka bana, namshika hapa anadeka na kapiga kisi kama katoto kangu. Sema amina. Alafu inaumbika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Unatamka I love you, I love you, I love you. Inaumbika automatically. Unajikuta unampenda. So unatembea unaangalia tu wake za wenyewe kama fisi. Tapigwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Geoffrey amecheka. Lakini utakuta unatembea na kimtu unakuta kimegeuka tu nyuma. Unapiga story na unajua baba nani si unaona kile nani? Ukija kugeuka unashangaa mbona hakujibu. Ukija kugeuka unakuta kimeangalia mtu kule. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Jifunze kujitabiria mambo. Kama umeolewa sema mume wangu ni handsome. Sema mume wangu, mke wangu ni mrembo. Sema amina. Mwambie I love you, I love you. Mambo inakuwa vizuri. Maneno ni spirit. Maneno ni spirit, yani roho ni maneno iliyo tamka. Unaposema nakupenda, roho ya upendo inakuingia automatically. Sema amina. Mwambie mwenzako umeelewa. Soma hiyo maneno pastor. Sasa unaongeaga tu rubbish, ukiamka asubuhi unasema mke wangu ni kimalaya. Yaani kuna watu hapo nawaona wanapendeza, ukijua kwa nyumba. Ndio maana unaona mtu na mke ameingia hapo, unaona bwana amevaa shati limekaa hivi. Limetafunwa tafunwa na wanaingia kwenye ibada na yeye. Kiangalia unashindwa watu kweli. Wanakaa nyumba moja. Mimi kuna mahali nilienda kuhubiri, tulienda na mke wangu. I think hawataelewa hata wakiniona. Sikiliza. Tulienda na mke wangu mahali fulani, palikuwa na semina ya wachungaji. Mchungaji mmoja amevaa nguo zimekunjana. Yaani kuanzia shati mpaka trouser. Na trouser bahati mbaya ni ya white. Iko kama imetafunwa. Utafikiri labda ni linen, linen amevaa na si linen. Na alafu mwenyewe vile amekaa akasimama hapa. Akatuangalia vile tumekaa na mama pale tunapendana. Nafikiri ni kama alikuwa ametusoma. Akasema wengine hapa mko na bahati. Umekumbuka mama? Amekumbuka. Nikajua huyu sasa. Akasema ukiona umekaa na mke wako unapendana, unavaa vizuri, mshukuru Mungu. Sinaona vile nimeko smart. Hebu sema smart. Na wewe si uko smart. Ukikaa kwa hii kanisa kama utakuwa hautakaa smart, wewe uko na tatizo. Hii kanisa kuna pasa moja alinifuataga, kama bibi yangu atakumbuka hiyo. Pasa nilimkuta pasa moja amevaa suti nzuri. Amependeza, nikamwambia pasa, umependeza. Akaambia wewe ndio role model wangu. Wewe, yani hii nilichukua kwenu, watu kwenu wanakaga smart bwana. Hebu angalia jirani yako kama amekaa smart. Naambia acha kuwa mgamu wewe. Sema amina. Una shine. Soma pasa tumalize.
Yakobo 3 mstari wa 8. Bali ulimi hakuna awezaye kuufunga,
Ulimi hakuna anayeweza kuzuia.
ni uovu usiotulia,
Huwezi kuzuia kwa nguvu zako, lazima uzuie na neno la Mungu.
umejaa sumu iletao mauti.
Umejaa sumu iletao mauti.
Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu Na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Ehe. Kwa hiyo ulimi tunalaani kwa wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Endelea pastor.
Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana.
Katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana.
Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Ndugu zangu, haifai. Si umesikia? Haifai. Mambo mangapi umeongea mabaya? Umezungumzia mke wako, umezungumzia mtoto. Kama niliona mama mwingine amechoma mtoto wake na pasi eti kisa ameiba 50. Alafu anamtukana matusi ya nguoni. Pale nikauliza, huyu amemzaa kweli? Si mtoto wa kambo, ni wake amezaa. Hawa watu wanakuwa na spirit mbaya sana. Kukosa Yesu ni hasara. Kumpata Yesu ni faida. Sema amina. Hebu sema Yesu ni faida. Sema kumkosa Yesu ni hasara. Kumpata Yesu ni faida. Yaani kama uko kwa hii nyumba na hujai kuokoka, please usitokaje kwa hii nyumba hujaokoka. Okoka, nenda kwa Mungu atakusaidia. Jitabirie maisha yako kuanzia leo, kila siku zungumza mambo mazuri. Kama uliwahi tamkiwa mambo, iwe ni nyanya yako alitamka kwenye ukoo wenu, kwa familia yenu, kwa nini, Mungu akuondolee. Simama. Ukanushe kila neno ambalo limetamkwa kwenye maisha yako. Spirit yoyote ilishaingia kwako na imetamkwa. Nataka mtu anifungulie mlango na imetamkwa. Wakati wa maombi wasipendi kuona mlango ukiwa wazi. Sijui kama nasikika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba Adam alimtamkia mambo mazuri. Akamwambia, Biblia inasema akawabarikia, alitamka. Akamwambia waende wakazae waongezeke, maana hakuna kitakachozuia wasiongezeke. Hakuna cha uchumi mbaya, maisha ni mabaya, wataongezeka kwa sababu tayari roho ya baraka ilikuwa juu yao. Jitamkiage baraka sometime. Usipende kuongeaga negative ama ni positive. Kuongeaga negative saa zote. Hata kwenye kazi yako ukifika unaongeaga tu maneno. Kuna maneno uliwahi jitamkia hata wewe mwenyewe yanakuaffect. Unaongeaga aje? Wengine hapa alijitamkia akasema nitaenda kwetu. Niliambia wanaume, ukisikia bibi yako akikwambia nitaenda kwetu, ujue few days zinazokuja atakuacha. Sababu yale maneno ni roho. Yanabadilisha anga. Unakuta yule mwanamke anafika mahali anaamua kufunga virago anaenda kwa sababu ni roho aliyoitengeneza mwenyewe. Unakuta mwanaume anasema ili mwanamke nitaliacha. Yaani hata ni maombi yako aachike, umwache. Nasema huyu mwanaume mwanamke sijui nilioa nini. Ni spirit unatengeneza mambo yatakayo affect maisha yako. Biblia inasema ndani yako kusitoke mauti na the same time kutoke uzima, the same time kutoke mauti. Tamani kuzungumza baraka hata kama mtu amekukosea. Ni maneno mangapi umewahi zungumza ambayo utahukumiwa kwayo? Kwa sababu kuna watu umesababisha maisha yao yakaafektika kwa sababu ya kuspray spirit ya laana kwao. Na hukutakiwa ufanye hivyo. Takiwa utafute, utamke maneno ya kubadilisha maisha ya yule mtu hata kama ni mbaya wako. Wangapi wako hapa leo maadui zao? Hata ukiwa kwenye maombi unatamani kumwombea mabaya. Mtu ambaye nirudi ni mimi. Mimi hata ukiniambia mabaya mimi sitaki kujua, hainipati. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno uliwahi tamka, ulifanya biashara mahali pakawa hapakupeleki vizuri, ukaanza kusema hapa sitaka nikanyage tena hapo. Kuna watu walitoka Nairobi wakasema sitaka nikanyage Nairobi. Na wamerudi kwenye ule mji tu ambao waliutamkia kwamba Biblia inasema kwamba utakieni amani ule mji ambao mnaishi. Kwa sababu unapoutamkia amani utakubeba. Useme Nairobi sitaka nikanyage Nairobi, sijui kuna nini, Nairobi ni kama ina. Mahali popote utakapoenda usipatamkie vibaya. Zungumza mazuri. Kuna maeneo yanatesa watu kwa sababu waliyatamkia mabaya, wakasema Nairobi. Haya, ndoa inatesa mtu, maana huko nyuma aliwahi sema sitaka niolewe. Sasa utakaje na amani na ulisema utaka uolewe, alafu umefika mahali umeolewa, huko ndani huko kutakutesa, maana ustahili kuwa mume mke wa mtu. Ulizungumza maneno na ile spirit bado inafanya kazi. Wewe mwenyewe unaweza ukaangalia tu ukajua ni wapi niliwahi zungumza maneno ambayo ina affect maisha yangu. Ni wapi nilitamkiwa maneno kwa sababu ya makosa yangu. Labda nilishindwa kulea wazazi wangu vizuri, wamenitamkia mabaya, hata kama nimeokoka haizuii laana.
Kwa sababu laana kama ina sababu lazima itakupata. Wengine wamekosana ndugu zao, umetamkia ndugu wa damu kabisa maneno mabaya. Ni sister yako, ni dada yako, hata kama alifanya neno baya, usitamke mabaya. Kumbuka maneno ni roho, yani roho ni maneno uliyotamkiwa ama kutamkia wengine, ama wewe mwenyewe kujitamkia. Chochote ambacho kiliwahi kuumbika ndani ya maisha yako, hebu sema tu leo ifike mwisho. Mwambie Mungu leo, kuanzia leo ningependa tuanze na toba. Kila mtu atubu, hata kama hukukosa unaweza ukatubu kwa niaba ya mwingine, ili Mungu atengeneze njia akufungue leo, na umwombe akupe roho wa kusaidia kila wakati kutembea akiwa na kukumbusha usije ukakosea. Lakini cha muhimu, muombe akupe neema kulisoma neno, kutamani neno la Mungu ndani yako, na litakusaidia. Inua mikono yako juu. Maneno haya ni ya toba, na iwe toba ya kweli kutoka ndani ya moyo wako. Mungu hawezi kwenda mahali ambapo njia haijatengenezwa, lazima iwe imetengenezwa. Na nikisema watu wafunge macho, sitaki kuona mtu ananiangalia. Sema, Bwana Yesu, naja kwako nikijua nimetenda dhambi ya maneno niliyozungumza, hata leo niliyozungumza, ambayo ni chukizo kwako. Nimejua leo kupitia neno lako ya kwamba ninapoongea mabaya, maneno haya nitahukumiwa. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe kwa maneno yote ambayo nimezungumza kwa mke wangu, kwa mume wangu, kwa watoto wangu, hata kwa marafiki. Nisamehe, nisamehe leo kwa jina la Yesu. Neno lolote lililokuwa ovu niliwahi kuzungumza, hata kama ni kwa maadui zangu, leo hii Yesu naomba unisamehe, unisamehe kwa jina la Yesu. Uiondoe hukumu yangu, uondoe hukumu ndani yangu kwa jina la Yesu. Unijaze na Roho wako siku zote, awe msaidizi wa kunikumbusha na kunishauri na kuniongoza katika njia iliyonyooka kwa jina la Yesu. Roho yoyote ambayo ni ya matamko niliyotamkiwa ama nikatamka ikalete shida kwenye maisha yangu, kuanzia leo ninaikataa kwa jina la Yesu. Maneno yoyote ambayo yalitamkwa hata kwa kizazi chetu yanayosababisha maisha yangu yapate shida na yakanusha leo kwa jina la Yesu, ninayafuta katika ulimwengu wa roho. Yaniachilie ewe roho uliyepandikizwa kwa namna yoyote kwenye maisha yangu, kwa maneno niliyotamka au niliyotamkiwa, ninakukataa leo kwa jina la Yesu. Niachilie kwa jina la Yesu. Ondoka juu ya maisha yangu. Out, out, come out. Yaambie ondoka kwa jina la Yesu. Yaambie kuanzia leo, popote roho wengine walitutamkia maneno wakasema sitakaa niolewe, sitaoa, nita